Bride of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738 inatangaza nafasi za kidato cha kwanza mwaka 2021. Shule ni ya kisasa yenye walimu waliobobea na wenye uzoefu wa kimataifa. Ni shule ya bweni na kutwa. Shule ina mazingira mazuri na tulivu. Usafiri wa kwenda na kurudi kwa wanafunzi wa kutwa. Fomu za kujiunga zinapatikana Mbeya Infinity Petrol Station, Mafiati. Iringa zinapatikana Masoko Tours, ofisi zipo karibu na Dodoma Old Road, Mkimbizi Dairy Bread. Ipogolo zinapatikana Tawakari Petrol Station. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 362 536, 0754 041 875 au 0765 521 966. Waweza kutembelea kwenye website yetu www.blss.tz.co. Nyote mnakaribishwa. Oktoba 14 kila mwaka ni siku ambayo taifa linaadhimisha kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa letu na aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya Mtakatifu Thomas iliyopo London, Uingereza, alipokuwa akipatiwa matibabu na kuacha simanzi kubwa ndani na nje ya nchi. Mkoani Mbeya wamemuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya mazoezi ya pamoja ikiwa ni ishara ya upendo, umoja na mshikamano, lakini pia wamechangia damu. Athumani Sani, mwenyekiti wa Morning Star Jogging Club, ambao wao ndio wameandaa bonanza, na hapa anaeleza.
Lengo la kufanya tamasha hili ni kwa ajili ya kuhamasisha watu kufanya mazoezi, pia kuchangia damu. Unajua damu ni muhimu sana kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, wamama wajawazito pamoja na waliopata ajali. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kutengeneza kitu kama hiki ili sasa tujumuike pamoja tuchangie damu. Pia kutakuwa na michezo mbalimbali ya mpira, ya netball, michezo yote ya mpira pamoja na rais wetu hayati Julius Kambarage Nyerere, na ndio maana tukaamua siku hii ya leo tuadhimishe na sisi sikukuu yetu ya Morning Star Jogging pamoja, kwa sababu tunajua Mwalimu Nyerere amefanya makubwa sana kwenye nchi hii. Kwa hiyo na sisi tukaamua kama wananchi basi tujumuike pamoja ili tuadhimishe sikukuu kwa pamoja.
Baadhi ya viongozi kutoka vilabu mbalimbali vya kukimbia mbio za taratibu nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwanza sisi tunawashukuru hawa Morning Star kutambua kuwa kuna wenzetu wa Uyole Jogging Club, sababu tumekuja kwenye ile bonanza kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Nyerere Day, kumbukumbu ya siku ya Nyerere aliyokufa tarehe 14 mwezi wa 10.
Wasanii wanakutana kwenye banda la ofisi hapo kwa nyuma, nyuma ya ile ambulance, wasanii wote wanakutana pale. Kiongozi wa wasanii ameniambia kwamba wasanii wote, timu ya wasanii wote kutoka Mbeya wanakutana pale, lakini pia sisi
Unavyokumbuka hayati wetu alikuwa ni mpenda mazoezi, na leo sisi kama Mbeya Afya Kwanza, klabu mama katika Mbeya, jiji la Mbeya, tumekuja kuwasapoti wenzetu. Kama unavyoona kuna michezo mbalimbali, kuna kufukuza kuku, kuna kucheza football, netball na kadhalika, lakini kubwa zaidi tunachangia damu hapa.
Asante kwa magereza, asante kwa Active, asante kwa Tukuyu, asante kwa Rafael Group, asante kwa Moshi Hardware, asante kwa Man Times Transporter, asante kwa Chagas Transporter, asante kwa Ronaldo Sports, asante kwa Tugimbe Night Club.
Okay, kwa majina naitwa Shaibu Mchacha, ni mwalimu wa mazoezi wa chuo Rwanda Jogging Club. Kwenye mabano naweza kuweka magereza, maana hichi ni chuo kipo ndani ya jeshi la magereza. Tumeungana na wenzetu hapa Morning Star kufanya mazoezi mbalimbali. Tumeanza kujoga, ni mazoezi ya kukimbia. Tumekuja hapa tumecheza mazoezi ya aerobics.
Baadaye.
Kwa upande wao washiriki ambao ni wakimbiaji nao walieleza haya.
Zainabu Hassani, niko katika kikundi cha jogging ya Soko Matola. Miaka yangu nimezaliwa mwaka 1952. Nahamasisha akina mama wenzangu, njoni tujiunge kwa kuongeza umri na kujipatia afya njema. Ukilala ujue umelaza kila kitu. Ukiinuka katika mambo ya mazoezi, maradhi utaepukana nayo.
Karibu. Kwa jina naitwa Eva Sinkamba, ni mwanajogging wa Morning Star. Namkumbuka kwa mengi sana. Kwanza alikomboa nchi yetu ya Tanzania kawa huru. Vile vile namkumbuka baba yetu wa taifa, alikuwa baba muasisi wa Chama cha Mapinduzi.
Cledo Mbuya, mwakilishi wa Red Cross na mtoa huduma, nao wanaelezea namna ambavyo wameienzi siku hii ya leo.
Nyerere Day tukiwa katika michezo tukihamasisha watu Kuwa na afya bora, kujikinga na majanga ya korona, kujitolea damu. Na katika kujitolea damu tunahamasisha watu wajitolee damu kwa sababu ya kuokoa maisha ya wenzetu walioko mahospitali wenye mahitaji ya damu, damu salama. Na pia tunahamasisha watu kujua afya zao, kujikinga na ukimwi na maradhi mengine ambayo yanaweza kawa nyemelezi.
Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa wakizungumza suala la upendo, amani pamoja na ushirikiano, na alikuwa akisisitiza tusibaguane, tusilete ukabila, tuungane pamoja katika kulifanya jambo ili kuweza kufanikisha. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa BETE TV na kwa balozi mzuri kuwasihi wengine wa subscribe chaneli yetu kwa kupata habari mbalimbali.